Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Siku moja nikaitwa, nikaambiwa mchungaji, mambo yameharibika. Mchungaji, mambo yameharibika. Ndio hivyo mchungaji. Ngoja nikupe ushuhuda huu uone kwa kwamba mambo yapo hata sasa, isipokuwa wewe uamini. Nilikuhubiri juzi, Yesu ana huruma, nawe inatakiwa umwamini Yesu, halafu ndani yako omba roho ya huruma, kwa maana ukiwa na roho ya huruma unatembea wa Kristo Yesu. Unapokuwa na roho ya huruma unatembea kwenye mwelekeo wa Kristo, maana unakuwa na huruma, maana unatenda haki ya Mungu aliyo hai.
Yes. Ndio.
Mtoto mdogo alikuwa ndo kaanza chekechea. Sasa nikasema inakuwaje sasa? Umenileta kwenye bonde hili. Sasa mimi hapa nitafanya kitu gani? Mungu usiniaibishe mtumishi wako. Nahitaji nikuone ili watu wote wakushuhudie wewe kuwa ni mwanaume wa wanaume, hapana mwingine kama Yehova. Wewe ni Mwokozi, unaweza kuokoa. Ni nani ambaye anayekuzidi wewe? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nakwambia wako madaktari wa rohoni. Achana na madaktari wa mwilini, wanaweza wakashindwa kumuinua mfu, lakini wako madaktari wa rohoni, hao wanaweza kufanya maajabu.
Yes.
Kwa maana iko elimu juu yao ya rohoni ambayo ya Mungu Mwokozi anayeweza kuokoa, Mungu anayeweza kufufua, Mungu anayeweza kuponya, Mungu anayeweza kuondoa HIV, Mungu anayeweza kuteketeza vidudu kabisa, roho ya saratani, yeye anaweza kuondoa.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Maana hata jioni ya leo yuko mahali hapa.
Yes.
Unaposikia uko nyumbani, kama unaumwa sana, wape wakubebe wakulete mahali hapa, maana Bwana yuko mahali hapa ili aweze kukuhudumia wewe magonjwa yako na mateso yote.
Yes.
Yeye ni Bwana, tena anaitwa ni Mwokozi, Mwokozi wa ulimwengu huu leo.
Yes. Mm.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako upo.